Waumini wa dini ya Kiislamu wa jumuiya ya Fi Sabilillahi Markaz iliyopo Zanzibar, ambapo iliyopo mjini Ole kisiwani Pemba, wamewaomba wahisani mbalimbali hapa nchini kuweza kuwasaidia kumaliza ujenzi wa vyoo na kukarabati jengo la jumuiya hiyo ili kuondokana na changamoto zinazowakabili. Mwandishi wetu kutoka kisiwani Pemba ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakitoa maombi hayo, wamesema wamekuwa wakipata shida katika shughuli zao, hususan wanapopata wageni kutoka nje inapofika siku ya kufanyika mihadhara mikubwa ya kitaifa na kimataifa. Wamesema kuwepo kwa changamoto hizo zimekuwa zikiwarudisha nyuma katika kutekeleza shughuli zao.
Linahitaji milango, madirisha, saruji pia na palasta. Na kia tuna jengo jingine vile vile linahitaji saruji, madirisha vile vile. Lakini bado kuna vyoo vya akina mama vyote vimeharibika, vimeanguka. Bado vivyo havijawezekwa. Kila mwaka tunaanza kujenga, baadaye vinaanguka kwa sababu kwa kukosa wafadhili. Na vyoo vya wanaume hali kadhalika vile vile. Inakuwa mara kwa mara katika shughuli zetu tunaingia tena kwenye vyoo, tukimaliza ijtimai vyoo vinaanguka, tunakuwa kutokana na kukosa wafadhili basi vinabakia. Kila siku tunaanza, tunakwenda mbele, hatuendi mbele, tunarudi nyuma.
Ombi letu kwa Waislamu, tunataka waiangalie hii sehemu yetu na wakijua hasa, jamani, lengo la kuletwa katika ulimwengu ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii sehemu inashughulika kwa mambo ya ibada, kumwabudu Mola wetu. Kwa hivyo waione kama hii sehemu ni muhimu kweli kweli kwa Waislamu, ingawa wako mbali nayo wengine, lakini watuone wenzi wao Waislamu, juhudi zetu, pirika zetu, yote haya ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hatuna nafasi ya vyoo vya kutosha. Sasa kama kuna njia ya kusaidiwa, tunaliomba hilo jambo tusaidie. Kama tunaweza kupata majengo matatu zaidi ya kuongezewa wafadhili, basi tuko vizuri zaidi, tuongezeka na tuliko hapa, ili kero lile la siku za ijtimai itamalizika.
Wamesema ukata wa kifedha inayokabili markazi hiyo inapelekea kushindwa kukamilika kwa miundombinu ya ujenzi ya jumuiya hiyo, jambo ambalo linapelekea baadhi ya wanyama kuingia na kufanya uharibifu katika eneo hilo.
Kwa hivyo tunawaomba wafadhili popote walipo waliangalie suala hili. Tuna msikiti ule ambao hauna madirisha, hauna milango, mpaka mbwa wanaingia. Hichi ni kilio chetu Waislamu. Tunawaomba Waislamu popote walipo waliangalie suala hili kwamba ndio masuuli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nikiripoti kutoka Pemba, Abdallah Amur, Tifu TV.